Dakika 90 za mashindano ya Dream Inter College 2024, mchezo uliokuwa unapigwa siku hii ya leo katika viwanja vya TIA kati ya wenyeji timu ya TIA dhidi ya wageni wao timu ya Utumishi. Mchezo umetamatika kwa timu ya TIA kusonga mbele kwenye mashindano hii kwa kuwafunga Utumishi magoli 7, na magoli haya 7 yamepatikana kwa kishindo kweli kweli kwa upande wa timu ya TIA. Na sasa hapa nipo na wachezaji wa timu ya Utumishi, lakini nipo pia na viongozi wa timu ya Utumishi watazungumzia mchezo wa siku hii ya leo namna ambavyo umekuwa. Na hapa naungana na mchezaji wa timu ya Utumishi atuambie shida ilikuwa wapi. Captain, mambo vipi?
Fresh.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Steven Severin Ngogo, ni captain wa Chuo cha Utumishi wa Umma campus ya Mbeya.
Pole na mchezo.
Asante.
Hebu tuambie vipi, shida ilikuwa wapi? Maana Utumishi watu waliona kama wangeleta upinzani mkubwa, lakini mmefungwa magoli mengi.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuanza mechi yetu salama na kumaliza mechi yetu salama. Ila japokuwa maamuzi kwa upande wetu, ila tumeanza mchezo salama na tumemaliza salama.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni nini? Ni waamuzi ama nyinyi wenyewe mlikuwa mjajiandaa?
Tutaangalia mapungufu ambayo tumeyafanya katika mchezo huu na mchezo uliopita, kurekebisha katika uwanja wa mazoezi na kuweza kama dream inayofuata.
Lakini magoli mengi kweli kweli kama mchezaji. Kwa nini yani mmeweza kupoteza kwa kiwango hiki?
Kiukweli anatuuma kutokana na sisi ni wachezaji na hii ni football, na katika football kuna matokeo matatu: kufungwa, kushinda au kusare. Sisi tumefungwa, tumekubali tumefungwa, japo tunaomba tuweze kufanya vizuri katika mechi inayokuja.
Pole sana.
Asante sana.
Bwana alikuwa ni mchezaji wa timu ya Utumishi akizungumza kwa uchungu, machungu ambao wamekutana nao leo kunako uwanja wa TIA kwa kufungwa magoli 7. Na hapa ninaungana na mwalimu wa timu ya Utumishi, yeye atuzungumze kiujumla matokeo haya kwa upande wake yamemgusa kiasi gani, na je, walitegemea na shida ilikuwa wapi leo kufungwa magoli mengi kama haya? Mwalimu, karibu. Na unaitwa nani?
Asante, naitwa Mwalimu Saidi Hassani. Ya, mechi imeisha kidogo leo timu yangu ilikuwa chini ya kiwango. Tempo.
Shida nini mmecheza chini ya kiwango?
Hatujui ni nini, sijajua. Lakini tulijiandaa vizuri. Game tu. Ni game. Kile kingine ambacho ni ushauri tu, si kana kwamba na marefa sana, lakini kidogo wawe makini. Tumestahili. Mpira kidogo ulikuwa tumestahili. Kipigo, acha tukajipange upya. Jamani, naomba kitu kimoja. Nikumbushe Utumishi, timu yetu tuna changamoto. Nadhani changamoto kubwa tulionao, hatuna uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo huenda ndio sababu. Lakini pia wachezaji wangu wanajiandaa na mitihani Jumatatu. Huenda pia ni sababu. Walimu wanafanya lecture za mwisho na wanahitaji kuattend, zinatoka kwenye test. Kwa hiyo muda mwingi wa kufanya mazoezi wiki hii. Kwa hiyo huenda pia ni sababu.
Lakini kuna chochote ambacho mmejifunza kupitia mashindano?
Ya, tumejifunza, kila kitu tunajifunza. Tupata somo. Makini tu kidogo mwenzee kwa waandaji. Basi, makini kidogo.
Asante.
Asante.
Bwana ni mwalimu wa timu ya Utumishi, lakini pia naungana na waziri wa michezo. Waziri wa michezo, mambo?
Safi safi.
Bwana, pole na mchezo.
Tunashukuru, ndo mchezo kama unavyojua.
Kama waziri ambao unaongoza serikali ya wachezaji.
Ndio.
Umekuja na wachezaji lakini mmepoteza. Shida ilikuwa wapi?
Shida kama ulivyoona kweli nimekubali tu, tumekuja tumecheza chini ya performance ambayo tumejipanga. Lakini pia kama siwezi kusema vitu vingine, lakini kuna figisu ambazo sisi wenyewe tumeziona ambazo zimetutoa pia kimchezo. Ehe.
Figisu zipi hizo?
Figisu kama namba 1 ambayo marefaria waliweza kuruhusu magoli ya mapema sana, magoli mawili ambayo sio magoli ya kihalali kabisa, hata ukiangalia wewe mwenyewe na sio ya halali. Kwa hiyo maana yake wachezaji mpaka pale kuingia yale magoli waliowatoa kabisa kwenye confidence kwenye mchezo, wachezaji wote walitoka na wakaanza kucheza performance ambayo isiyoeleweka. Na pia kitu kimoja ambayo nataka niongee kwa Dream. Tumeshukuru, ndio ni michezo ambayo ni mizuri sana, tumefurahi kama unavyoona tunaungana na chuo kingine, tunashirikiana kama hivi, tunapotezana mawazo. Lakini kuna kitu kimoja nataka niongee, Dream kama Dream izingatie kuhusu masuala ya waamuzi. Kwa sababu waamuzi wanatuumiza kama sisi hapa pia. Kwa sababu kama unavyoona kuna vitu vingi ambavyo sisi maamuzi katunyima. Ukija kuangalia kama hapa kuna tetesi, tumeona kabisa kwa macho yetu wachezaji wapo 12 lakini tunakataliwa wachezaji wapo 11. Tunataka tuhesabie wachezaji wameruhusiwa kuondoka. Hivi kwa hii haki kweli? Yaani kweli nimepoteza mchezo, lakini kuna muda mwingine sio haki ambayo tumefanyiwa. Mimi nakataa kwa hilo aisee.
Sasa kwa hiyo hiki ndicho ambacho kimesababisha leo kufungwa magoli.
Ya, imesababisha mimi kufungwa magoli mengi, imesababisha sana. Na pia nimeumia kama kiongozi wa utumishi wa umma kuondoka na magoli mengi kama haya.
Na sijui nenda kuwajibu nini management yangu ya walimu kule pamoja na uongozi wangu wa TAPSO, lakini na imani tumejifunza. Tunaomba Dream mtukaribishe tena tuweze kuperform vizuri, na imani tutakuja vizuri, tutajipanga, tutaangalia sehemu gani.
Hizi mnahitaji tena?
Huwezi jua, kuna wengine walishia kufungwa nyingi sana. Simba alifungwa 5. Mbona mimi kuja ameanza kufanya vizuri? Kwa ni hapo sisi wenyewe tutakaa, tutajipanga, tutafanya vizuri mechi inayokuja.
Kwa hiyo mna uhakika kabisa kwamba mkipewa tena nafasi mtafanya vizuri?
Yeah, tukipewa nafasi tutafanya vizuri, tutafanya vizuri. Asante sana. Yeah.
Bwana alikuwa ni kiongozi waziri wa timu ya utumishi akitamba.